Na tuombe. Hilo ndilo ombi letu la imani, ya kwamba karibu na wewe, ewe Mungu wetu, tunatamani kukaa. Nena nasi jinsi upendavyo, kwa maana wewe ni Mungu unayenena na watu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Tuwaweza kuketi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Twamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda, amekuwa pamoja nasi wiki yote na hata sasa kutupa nafasi nyingine ya kuwa hapa. Tunaliinua jina lake tukisema kwa uhakika yeye ni mwema. Pia ni kuwashukuru kwa sababu mlifika mapema kama vile ambavyo tulikubaliana, na twasema jina la Mungu litukuzwe. Sijui kana kwamba mwezi huu kama tumetangaza ya kwamba theme yetu ni gani, lakini mwezi huu tunazungumza kuhusu kufanya umisheni Yerusalemu, kwa sababu Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu wiki ya nendeni, ama sivyo? Tulikuwa tunasema ya kwamba tuondoke, tuenende, tukamtumikie Mungu. Sasa siku ya leo swali kubwa sana ambalo tuko nalo ama theme yetu ni kupotea ukiwa ndani. Kupotea ukiwa ndani. Kwa hivyo ukisahau jambo lingine lolote, kumbuke tunazungumza kuhusu kupotea ukiwa ndani. Sasa sijui kama wewe umepotea ama umepatikana. Lakini swali langu kwanza kabisa ni je, wewe umeokoka? Je, wewe umeokoka? Unajibu hilo swali? Unasema aje? Ndiyo, eh? Je, wewe ni Mkristo? Ndiyo. Unajua kama tungekuwa na forms ziko mahali tumeambiwa tujaze. Forms zingine zikikuuliza jina, zinakuuliza gender, zinakuuliza religion, ama sivyo? So, na hapo kuna categories tofauti tofauti. Sasa sijui kama ungepata imeandikwa Christian kama ungejibu haraka. Lakini ukweli ni kwamba maswali hayo mawili ni rahisi sana kujibu. Kama umeokoka utasema ndio, kwa neema yake Mungu nimeokolewa. Kama wewe ni Mkristo utasema kwa uhakika mimi ni Mkristo, hata Jumapili mimi huingia kanisani. Lakini swali la leo ni je, umepatikana ama umepotea ukiwa ndani? Je, umepatikana? Nilikuwa najaribu kuwaza, nikakumbuka ya kwamba wiki iliyopita nilipoteza funguo zangu za gari. Na nikawa ya kwamba sasa nilikuwa natafuta zile funguo. Na unajua ukipoteza kitu kwa nyumba, unatafuta kila mahali, mradi tu upate. Na nikaanza sasa kutafuta, ninauliza dada yangu Faith, funguo ziko wapi? Nilikuwa naona kama ni yeye pengine alihamisha penye nilikuwa nimeziwekelea. So niko kwa viti, nachukua macushions hivyo, naangalia chini ya viti, mpaka nikaingia bedroom naangalia chini ya vitanda. Kidogo kidogo nikajipata hata nimefungua fridge kuangalia kama funguo ziko wapi. Ziko ndani, eh? Kwa vile ambavyo nilikuwa nimetafuta. Sijui mbona nilijipata hapo, lakini mimi nilitafuta kila mahali. Baada ya kutafuta sana, sasa ikawa nimeanza kuwaza nikuwe na plan B ya vile ambavyo sasa nitatoka niende mahali nilikuwa nataka kwenda. Kuingiza tu mkono kwa mfuko, nikapata funguo zangu zilikuwa wapi? Kwa mfuko. Na hilo jambo likafanya niwaze sana. Nikasema kumbe unaweza hata nawe ukapotea, na kumbe hauko mbali sana, uko mahali ambapo unastahili kuwa. Na jambo hilo likafanya niwaze sana kuhusu maisha yetu ya kila siku. Unaweza jipata ya kwamba uko nyumbani na jamii yako, na wakati ule nyinyi wote mmeketi mezani, pengine hata mko na nafasi ya kuzungumza na kukula pamoja, lakini unaona tu mtu ameingia kwenye simu, anaanza kuchat, anaingia sijui ni Facebook, sijui ni TikTok, anaanza kuangalia kile kinaendelea. Na inafika mahali hata mkizungumza Hawezi ajua mlikuwa mnasema nini, kwa sababu sasa wakati ule mawazo yake imepotelea kwingine. Ako tu pale mwili, lakini mawazo na roho yake ziko mbali. Unaweza kuwa kwenye mkutano na kwenye ule mkutano mambo inaendelea, lakini kwa sababu wewe sio mwenyekiti tena, wewe si mweka hazina, so hautasikiza kama kuna pesa zimetajwa. Tena wewe si mwandishi, utaangalia minutes zikose. So unapata saa zingine uko pale, lakini mawazo yako ishahama, watu ndio wanaendelea kwa mkutano. Na saa zingine unaona mtu hata kidogo kidogo anaweza simama afanye kitu ambacho hakikuwa kinatarajiwa. By the way, siku moja kuna mahali tu wewe kwenye ibada. Tulikuwa tu kwenye ibada, tumekaa, tumekaa, ibada imeendelea vizuri, all of a suddenly vile watu tu wametulia, nikaona mwenye alikuwa amebeba Bible amesimama, amechukua Bible ni kwenda anaenda. Kashindwa, ai, hata tujasikia neno kumeenda aje? Nikajua kumbe mawazo yake hata kama alikuwa kuna mahali alifika akaondoka kwenye ile ibada. Unaweza kuwa pia uko hapa, tumeimba nyimbo, na by the way mpaka kwaya ya Upendo wamemtukuza Mungu vizuri kwa zile nyimbo. Wengine wetu ukituuliza message ambazo zilikuwa kwa hizo nyimbo, hata pengine hata hatujui, lakini tunajua Upendo walifanya nini? Waliimba na walikuwa very smart, kwanza wamevaa vitenge. Tena tukaimba wimbo ambao umemkaribisha mhubiri. Ukiweza ulizwa yale maneno tunaposema karibu na wewe, tunamaanisha nini? Unapata ya kwamba hata ukumbuki stanza 1 ilikuwa inasema nini, lakini uliimba, ulipiga makofi, ulikuweko. Kwa kawaida mwanadamu ana ule uzoefu wa kuwa mahali, lakini hata kama yuko pale amepotea. Hilo si jambo ambalo halikuwa la kawaida sana. Kwenye maandiko ambayo tumeyasoma leo, tumempata Yeremia ambaye aliona watu wa Mungu, watu ambao wamekombolewa, watu ambao wameingia kwa agano na Mungu wao. Kwa hivyo ni watu ambao maisha yao ilikuwa inapaswa kumtukuza Mungu kila siku na kila wakati. Ni watu ambao walipaswa kuwaonyesha mataifa mengine jinsi Mungu alivyo mkuu, alivyo mwema, alivyo mwaminifu. Lakini watu hawa walikuwa wakiishi kwenye dhambi, walikuwa wakiiba, tena wao ndio wanatesa na kufinyilia wale ambao ni maskini ama hawana chochote. Pia hawa walikuwa wanaingia kwenye usherati, walikuwa wametengeneza miungu mingine ambayo walikuwa wakiabudu. Lakini ikifika ni wakati na nafasi wakiipata ya kuingia kwenye hekalu, walikuwa wakiingia kwenye hekalu, na kwenye lile hekalu wakiwa na mawazo ya kwamba kwa sababu tumeingia kwenye hekalu la Mungu, sisi tuko salama, maisha yetu imesalimishwa, hatuwezi tukaupata uovu wowote. Na hivyo ikafanyika ya kwamba sasa ni kana kwamba hekalu ilikuwa ni mahali pa kujificha. Baada ya kufanya uovu wote, baada ya kudanganya, baada ya kuua, baada ya kuiba, baada ya mambo hayo yote, wanakimbia kwenye hekalu, wanajua tukiwa hapa sisi hatuwezi hukumiwa, tukiwa hapa tuko salama salmin. Sasa hapo ndipo watu wa Mungu wanapatikana, ambapo sasa Yeremia anatumwa na Mungu asimame kwenye lango awatangazie ya kwamba maisha yale haitawapatia usalama wowote. Wakati wa hukumu ya Mungu ukija, hawatakuwa salama. Lazima wabadilike, lazima wamrejelee Mungu, wawe salama salmin. Somo letu la pili, Yesu Kristo mwenyewe anatoa mfano ambao unatuonyesha mtu ambaye alipotea akiwa ndani, si akiwa nje. Kwa kawaida, historia hii tunapoisoma, tunasoma sana kuhusu mwana mpotevu, ama sivyo? Na ni rahisi sana kumwona huyu mwana mpotevu ambaye ameingia, ameitisha baba yake sehemu yake ya urithi, ameondoka, ameenda, amezitumia, amefanya. By the way, hiyo story hata uko umelala, uamshwe, uambiwe iseme, hiyo ni story unaweza narrate vizuri sana. Lakini kwa kawaida Kuna huyu ndugu yake mkubwa ambaye yuko nyumbani. Na huyu ndugu yake hakuondoka nyumbani hata kamwe. Siku zote alikuwa pale akifanya kazi nyumbani. Siku zote alikuwa pale akifuata maagizo ya baba yake. Kwa hivyo tunaweza muangalia tuseme by the way alikuwa mtiifu. Ukifanya ka comparison hapo tu, uangalie ndugu yake huyu mchanga ambaye aliondoka na huyu mwenye alibaki nyumbani, utasema by the way huyu mwenye alibaki nyumbani ako bora sana. Lakini ngoja kidogo, wakati ambapo ndugu yake anarejea nyumbani, na inakuwa ya kwamba yeye anapokuja sasa anasikia sasa kwa nyumba kuna nyimbo, na imagine alikuwa anasikia mziki akiwa kwa mbali, kumepikwa ng'ombe, kuku, nguruwe, mbuzi, wote wamechinjwa, unajua sherehe. Na sasa yeye anakuja, anamuita mmoja wa wafanyikazi wa baba yake, anamuuliza, je, ni nini ambacho kinaendelea? Na yeye anamwambia, ndugu yako ambaye alikuwa amepotea, ndugu yako ambaye alikuwa amekufa, sasa amerejea, sasa amefufuka, sasa yu pamoja nasi. Na hapo na hapo anajawa na hasira. Maandiko inasema anakasirika kiasi cha kwamba mpaka anakataa kuingia ndani. Baba yake anatoka nje, anakuja kumsihi. Neno ambalo limetumika ni kumsihi. Praise be to God. Kuja kumwambia, kijana yangu, unajua ninakupenda. Wewe ingia, kwa sababu ndugu yako ambaye alikuwa amepotea sasa nini? Amerejea. Lakini hata maneno yake kwa baba, hamuoni huyu kama ndugu yake, hazungumzi kuhusu ndugu yangu, anasema kijana yako yule ambaye alikuwa amefanya nini? Amepotea. Anamuita kijana yako. So he doesn't see huyu kama ndugu yake mara tena kwa sababu ya hasira. Tena yeye anajiona akiwa bora zaidi mpaka anamwambia baba yake, unajua mimi nimekuwa na wewe siku zote. Nimekuwa nikifanya kazi siku zote na hujai hata nifanyie angalau kasherehe kama vile ambavyo umemfanyia huyu ambaye alitoroka, ambaye alipotea, na umemfanyia sherehe. Kwa hivyo yeye kwa macho yake akijiangalia anaona ako bora zaidi, anaona yeye ndiye anafaa kufanyiwa sherehe, kufanyiwa mambo mazuri, si ndugu yake ambaye alikuwa amepotea. Na huyu kijana, maandiko inasema akakataa kabisa kuingia nyumbani mwa baba yake, mahali ambapo sherehe ilikuwa inafanyika. In other words, hata kama huyu kijana alikuwa huko nje, hakuingia kwenye sherehe. Kwa hivyo ni mwana ambaye pia ni mpotevu. Wengine wetu tuko vile. Na siku ya leo Mungu anapotunenea anatukumbusha tufanye mambo matatu ili tusije tukapotea tukiwa ndani, kama vile ambavyo huyu kijana kwa nje anaonekana mzuri kabisa, amekamilika, ako sawa, lakini amepotea. Naye Mungu katika kutuita siku ya leo anatuambia jambo la kwanza, kabiliana na uovu uliofichika. Praise be to God. Nisaidie kuambia jirani yako, kabiliana na uovu uliofichika. Ukabiliane na uovu uliofichika. Ukweli ni kwamba watu hawa wawili ama masomo haya yetu mawili, watu wa Mungu katika kitabu hiki cha Yeremia, wana wa Israeli, watu wa Juda, walikuwa wanaishi maisha ambayo ukiwaangalia, especially ungewapata sasa wakiwa hekaluni, ungedhani hawa wako sawa. Kama ingekuwa ni enzi zetu, tungesema wamevaa vizuri, wameoga, wamejipodoa, kama ni wanadada mpaka makucha wametengeneza, ama sivyo? Wako sawa kabisa. Kama ni wanaume na ni wa PCEA kwanza, wako mpaka na suti na tai, ama sivyo? Kwa sababu wanaingia wapi? Kwenye kanisa. Lakini ikija ni Jumatatu hadi Jumamosi, maisha yao ilikuwa tofauti kabisa, kiasi cha kwamba imani yao haikuonekana kwa matendo. Their faith Was not evident in their actions or in their lifestyle. Maisha yao ilikuwa tofauti na imani ambayo walikuwa wanaikiri. Ukimtazama huyu kijana ambaye tunasema the elder brother, huyu kijana mkubwa, pia naye anaonekana kwa nje akiwa sawa. Mtu mtiifu, mtu mwenye upendo, kwa sababu hata anafanya kazi vizuri kwa baba yake. Anaonekana mtu ambaye ni mwaminifu, kwa sababu hizi siku zote yeye hajachukua mali, anaenda kuibonda kule nje. Lakini ukimwangalia kwa ndani, unagundua ya kwamba hata ule upendo ambao ungedhani ako nao hana. Kwa sababu kwanza kabisa hakumpenda ndugu yake. Ukisikia kwamba mtu amepotea, na ni ndugu yako na sasa amerejea na ni miaka mingi, angalau hata kama si sherehe, ungependa uingie, umkaribishe, umpokee. Kwa hivyo huyu hakuwa na upendo hata kidogo kwa ndugu yake. And in fact hata ikamfanya amchukie baba yake kwa sababu ya kuona baba anasamehe makosa ambayo kwake haikuwa inapaswa kusamehewa. Kwa hivyo kwa ndani ukimwangalia huyu kijana, pia naye ako na dhambi na uovu ambao umefichika. Nilikuwa najaribu kuwaza, nikaona ya kwamba tukiweza toka hapa nje ya gate, kuna basi mingi sana ambazo ziko hapo, na ni rahisi sana upate basi uingie gari hapo uende town kama unataka, ama mahali popote, ama sivyo. Ukianza pale upate one of those mabasi imepakwa rangi vizuri sana. In fact, ukiangalia inakaa ni gari mpya. Alafu uingie ndani, viti zinakaa mpya, Kila kitu inakaa tu sawa. Lakini usahau ya kwamba ile gari hata kama inakaa inapendeza nje, pengine ukiwa umeketi pale uone hii gari ni kama haiondoki. Ujiulize ni nini kwani hatuendi? Alafu ukishuka uone, ai, hii gari miguu ni kama imeisha. Unajua ile gari hata kama ingetoka mahali pale, hiyo ni ajali ambayo bado haijatendeka. Wakati mmoja hiyo ajali itafanya nini? Itatokea, ama sivyo? Kwa sababu ile gari ni kuonekana tu, inaonekana ikiwa nzuri, ikiwa gari ambayo inaweza kukubeba kwa nje, lakini ukweli ni kwamba ina dosari, haiwezi ikakufaa, haiwezi ikakusaidia. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Siku ya leo Mungu anapotuita kutukumbusha kwamba tukabiliane na uovu uliofichika, ni vizuri kujiangalia sisi wenyewe. Saa zingine ukitaka kujua uovu ambao umefichika, ni wakati ambapo tunaingia kwenye kamati yoyote ile, iwe pengine tunahudumu, Kuwe ni Women's Guild, ikuwe ni PCMF, ikuwe ni church school, ikuwe ni youth, name them, zozote zile, hata special needs na kwingineko. Lakini baada ya kuingia pale, kuingia kwenye mikutano, kuingia kwenye ushirika, tunapoondoka tukienda sasa nyumbani ama tukitangamana kule kukunywa kikombe cha chai, sisi ndio tunaozungumza maovu na mabaya kuhusu watu ambao tumetoka kwenye ushirika nao. Tumefellowship, tukishatoka, hebu muone huyo. Huyo hata ukimwona ABCD. Mungu anatuambia kabiliana na uovu uliofichika. Tunaingia online, tuna post Bible verses. Tunasema ya kwamba hivi ndivyo ilivyo. Tunaambia watu unafaa kuishi hivi. Lakini nikifika kwangu nyumbani na kazini, mfanyikazi ambaye niko naye, hata kumpatia mshahara wake ni shida. Na si kwa sababu sina, lakini kuna vile ambavyo ninamdhulumu. Nikifika kazini hata wafanyikazi wakiniangalia hivi kwanza wanaogopa kwa sababu ya maneno yanayoweza kutokea kwenye kinywa changu. Kwa nje nimevaa vyema, nimevaa vizuri, lakini ndani ya moyo wangu nimebeba chuki, nimebeba hasira, kiasi cha kwamba nikifungua kinywa changu kuzungumza, baadaye nikisema nimeokoka, walio karibu nami wanashangaa, ni kweli ama si kweli? Ukitaka kujua, angalia kwenye stage, wakati ambapo umelipa fare, Na yule conductor akakosa kukurudishia change yako vile ulikuwa unatarajia, akakwambia sijui nauli iliongezeka. Saa hiyo ndio ya kujua.
Angalia wakati umepanga foreni mahali, alafu mtu akuje tu atoke na huko aseme yeye ako na haraka kukushinda, akuje aingie hapo mbele yako pap. Saa zingine ni gari unaendesha, mtu atoke tu na huko akuje aingie mbele yako pap, maneno inayotoka kwa kinywa chako. Shuru huyu na yeye alikuwa nadhani sisi hatuna mahali pa kwenda. Na saa zingine tunatoa maneno mabaya. Mungu anatuambia kabiliana na uovu uliofichika. Praise be to God. Jambo la pili, rekebisha mwendo wako. Mwambie jirani yako, rekebisha mwendo wako. Ili matendo yako yaweze kuonyesha imani yako. Ili imani yako nayo iweze kuonekana katika upendo na matendo. Huyu kijana ambaye tunazungumza kumhusu, hata kama alikuwa nyumbani mwa baba yake akifanya kazi siku zote, hakufanya kazi ile kwa upendo. In fact, hakumbushi baba yake ama hamwambii baba yake ya kwamba siku zote nilikuwa nikihudumu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja nawe. Lakini lile neno ambalo limetumika hapo kwa Kiingereza, anasema I've been slaving for you. In other words, hajioni yeye kama mwana kwenye hii nyumba, lakini anajiona kama mfanyikazi. Na ndiposa baba yake anamwambia, yote niliyo nayo, utajiri nilio nayo, mali yote, yote ni yako. Anamkumbusha ya kwamba wewe usijione vile vile, wewe ni mwana katika nyumba. Kwa hivyo ukiangalia kazi yake inakosa upendo. Tena ni mtu ambaye anafanya kazi ni kana kwamba anatarajia ya kwamba hata akifanya hii kazi kuna malipo baadaye. Ndiposa nauliza, mbona mimi sijawahi fanyiwa sherehe kama vile ambavyo umefanyia huyu ambaye alipotea sherehe na akarudi? Na sisi hatuko mbali sana na hapo. Saa zingine twaomba tukitafuta uso wa Mungu sana, si ili tuweze kumjua, lakini kwa sababu tuna mahitaji na haja ambazo tungependa kutimiziwa. Naye Mungu anatukumbusha ni vyema kwenda kwake kumtafuta, kwa maana tukimpata yeye tumepata vyote. Praise be to God. No wonder neno lake linasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, mengine yote tutaongezewa. Lakini sisi kwanza tunatangulia kutafuta mengine, kisha Mungu baadaye. Ndiposa tunaweza fanya lolote kuhakikisha huyo hajapata cheo hapo, huyo jina lake limeharibiwa, huyo, tukijaribu kutafuta mambo mengine. Lakini Mungu anasema tumtafute kwanza, mengine yote tutaongezewa. Praise be to God. Saa zingine twajiuliza, mimi nimekuwa mwaminifu, nimehudumu kwa hii kanisa miaka yote, lakini nilimpoteza sijui nani, mimi sikuona mtu yeyote mwenye aliingia kwangu kwa ushirika. Mbona hawakuingia? Sababu kubwa ya kukuja kanisani ni kutafuta uso wa Mungu. Hayo mengine yote yakija ni baraka tumeongezewa. Praise be to God. Usikose kwenda kwenye ushirika kwa sababu pengine tarajio lako halikutimizwa. Wewe endelea kumtafuta Mungu. In his time, he knows how to make things beautiful. Wengine tunatazama, tunasema mimi nimekuwa mwaminifu kwa Mungu, nimefanya kazi, nimefanya, mbona watoto wangu ndio ABCD? Wewe endelea kumtumikia Mungu, endelea kufanya kazi yake, endelea kutembea pamoja naye. In his time anajua kubadilisha hali na mali za maisha yetu. Huyu kijana alipokuwa akifanya hizi kazi anajiuliza, mbona mimi sikufanyiwa? Ikafanya akose baraka, akose kuingia kwenye karamu kwa sababu ya kutarajia mambo ambayo haingekuwa ya msaada, kwa sababu kuwa kwenye baba alipokuwa alikuwa na yote. Praise be to God. Rekebisha mwendo wako. Hawa wana wa Israeli ambao pia wanazungumziwa, tunawaona watu ambao wanaonekana ni wema, wakiabudu, wakifanya mambo mengine, lakini tumekumbushwa ikiwa ni hali ya upendo, kupenda jirani, Huo upendo hawakuwa nao, ndiposa walikuwa wakitesa wale ambao hawana uwezo. Walikuwa ya kwamba wao hawawezi wakafanya mambo ambayo inaweza ikawa ya msaada kwa mmoja na mwingine, especially wale ambao ni wajane, wale ambao hawawajui, mambo kama yale. Hivyo basi Mungu anatukumbusha siku ya leo ya kwamba lazima turekebishe mwendo wetu ili tusipotee tukiwa ndani. Praise be to God. Jambo la mwisho, jitoe kwa Kristo. Mwambie mwenzako, jitoe kwa Kristo. Jambo ambalo huyu kijana alisahau ya kwamba neema ya Mungu inapokuja juu yetu, mambo yote ambayo tunayapata si kwa sababu sisi kuna kazi ambayo tulifanya, lakini ni kwa sababu ya neema. Akasahau. Aliposahau, akaanza kuona kujitoa kwake, akaanza bidii yake, akaona kazi zake, na akaanza kutarajia kwa sababu ya bidii yake, kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa mtu ambaye anamtii baba na mengine, basi yeye alistahili kupata mambo yote mazuri na mema kuliko huyo ambaye alikuwa amepotelea kwenye anasa za ulimwengu. Akasahau ya kwamba kuna neema ya Mungu. Praise be to God. Kwa sababu hata sisi tunapodhani ya kwamba mimi nimekamilika, mimi niko sawa, kuna mahali ambapo Mungu akituangalia anaona hatujakamilika, lakini tuko vile ambavyo tulivyo. Tuko na familia, tuko na afya, tuko na uhai kwa sababu ya neema ya Mungu. Praise be to God. Kwa hivyo kujitoa kwa Kristo kwanza kabisa ni kukosa kujihesabu sisi wenye haki, ni kutambua neema yake. Praise be to God. Kujitoa kwa Kristo kwanza ni kutambua neema yake. Ya kwamba kama si kwa neema, mimi ningekuwa wapi? Kama si wewe Mungu, mimi ningekuwa nani? Hata jina nililo nalo, mali niliyo nayo, familia niliyo nayo, uhai nilio nao, yote imeugharimu mkono wako. Tutakapofahamu hivyo, tutajitoa kwa Kristo. Kujitoa kwa Kristo pia ni ile hali ya kukubali kusamehe wale ambao pia tunaona ni kana kwamba hawastahili. Huyu kijana anamuona ndugu yake amerejea, anashangaa, mbona baba yangu amsamehe kiasi cha kwamba amkaribishe mpaka amtengenezee sherehe. Kujitoa kwa Kristo. Watu ambao wanajitoa wanajua kusamehe. Praise be to God. Tunapojitoa kwa Kristo, pia tunaweza kuhudumu kwa upendo pasipo kutarajia lolote. Lakini tunahudumu kwa sababu kwanza kabisa tunafahamu ya kwamba sisi ni wa Mungu. Serving because we belong to him. Praise be to God. Kwa nyumba yangu walio kwenye hiyo boma, niko na Samantha, wengine wenyu mnajua Samantha. Samantha akiona wageni wakiingia kwa nyumba, atakimbia, atakuletea tu slippers, ataleta maji ya kunywa na mambo mengine kama yale. Na baadaye hatakuwa akitarajia ya kwamba nitamlipa kwa sababu alikimbizana akihakikisha ya kwamba wageni wako comfortable, ama sivyo. Yeye hatafanya hivyo kwa sababu anajua yeye huku ni kwao nyumbani. Praise be to God. Kwa hivyo yeye anahudumu kwa upendo, akifahamu hapa ni kwetu. Pia nasi tukiwa hapa tuhudumu kwa upendo. Ikiwa ni kwako nyumbani, hudumu kwa upendo. Why? Because first and foremost you belong to the family of God. Praise be to God. Sisi ni wake, tuhudumu kwa upendo. Huyu kijana akasahau pasipo kuelewa, basi tunamuona akifanya mambo ambayo hayastahili. Ukitaka kujua ya kwamba umejitoa kwa Kristo, jambo la kwanza ni wakati ambapo unafurahi wengine wanapobarikiwa. Ukiona wakibarikiwa, unasema hey, Mungu ni mwema. Ya kwamba alipatia huyo kijana wako kazi. Hey, Mungu ni mwaminifu. Wakati huo kijana wako wewe hajapata, lakini unajua kama Mungu alimtendea huyo, ni mwaminifu hivi, hata mimi wakati wangu ukifika atanitendea. Kwa hivyo unamsubiri tu, unasherehekea, unafurahia baraka ya mwenzio. Praise be to God. Ukitaka kujua ya kwamba kwa uhakika umejitoa kwa Mungu. Ni wakati ambapo unasamehe watu ambao hata hawastahili kusamehewa in the first place. So today Mungu anatukumbusha mambo matatu ili tusipotee tukiwa ndani. La kwanza ambalo tunastahili kulifanya, kabiliana na uovu uliofichika. La pili, rekebisha mwendo wako. La tatu, jitoe kwa Kristo. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ningependa usimame ili tuombe pamoja. Na katika kusimama, ningependa uchukue dakika moja utafakari kuhusu maisha yako binafsi. Umshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuwa nyumbani mwake. Mwambie Mungu, nisaidie. Nisiwe ya kwamba niko nyumbani mwako lakini nimepotea. Nisiwe ya kwamba nimeingia kanisani lakini niko mbali sana na mapenzi yako. Mwambie Mungu, nisaidie. Mwambie Mungu apeleleze moyo wako, uovu wowote ambao umefichika akaweze kuondoa, kama ni chuki, kama ni hasira, uovu wowote ule, mwambie Bwana uondoe. Kama ni uongo wowote ule, mwambie Bwana uondoe huu uovu. Nimekuja mbele zako nikijua kwamba una nguvu na uwezo wa kuondoa dhambi zangu. Pia mwambie Mungu akusaidie kurekebisha mwendo wako ili kutoka sasa uandamane pamoja naye. Imani yako idhihirishwe kwa matendo, ya kwamba watu wakikuona wanasema huyo ni ndugu fulani, huyo ni dada fulani, wanaweza wakatoa ushuhuda ya kwamba kwa uhakika umeokolewa. Mwambie Bwana nisaidie. Pia mwambie akusaidie kujitoa kwake, ili karamu ambayo imetayarishwa mwanakondoo atakaporudi, Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili, iwe ya kwamba mimi nawe tutaingia kwenye ile karamu. Mwambie Mungu, nimejitoa kwako, tembea nami kila siku, nisaidie kuweka mizigo chini, ambao wamenikosea niwasamehe, nisaidie kuhudumu kwa upendo, nisaidie kujitoa kwako pekee nikijua ya kwamba unarejea, ili utakaporudi niwe mmoja wa wale ambao wataingia kwenye karamu. Mwambie Bwana nisaidie. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunena nasi. Asanti kwa kutujulisha ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba tumepotea, lakini tumepotea tukiwa ndani. Mikononi mwako twajikabidhi ili uturejeshe katika njia zako. Tusiwe ya kwamba tuko nyumbani mwako lakini tuko mbali sana na mapenzi yako. Mungu tusaidie. Tusaidie kukabiliana na uovu wote. Tunapokiri dhambi zetu, wewe unatusamehe, unatuosha, unaziondoa, hata unasahau. Mungu tusaidie. Pia twakuomba ukatuwezesha kurejea katika njia zako, siku zote tukatembea pamoja nawe. Pia tusaidie kujitoa kwako, tukakubali neema yako, kwamba unapotukaribisha kuingia kwenye karamu, isiwe ya kwamba tutakosa kuingia kwenye karamu ambayo umetuandalia kwa sababu tumebeba chuki, kwa sababu tumekosa kusameheana, kwa sababu tumekosa upendo. Tusaidie tusikose kuingia kwenye karamu. Help us to cast all our burdens unto you, ili utuwezeshe. Andamana nasi ewe Mungu, tubariki, tutende mema. Walioingia nyumbani mwako leo wakiwa wamebeba mizigo mizito, neno lako linasema utatupumzisha. Tuomba ukawatembelea walio wagonjwa, ukawaponya, walio na hali ambazo ni ngumu.